VOT Media, tumechangamka.
Ali Masudi Nyomwa maarufu kama Masoud Kipanya, mchoraji wa katuni na mtangazaji, amemfungulia Mwemba Burton almaarufu kama Mwijaku kesi ya madai ya udhalilishaji kupitia mitandao, ambapo ameiomba Mahakama Kuu imwamuru Mwijaku amlipe fidia ya shilingi bilioni 5.5 na gharama nyingine za kesi, ikiwemo kulipa asilimia 31 ya riba ya fidia ya madhara halisia tangu alipotoa kashfa. Bwana Masoud Kipanya amesema maneno hayo ya uongo na yenye nia ovu yaliyochapishwa mitandaoni mwezi Juni mwaka 2024 na kusomwa na watu wengi ndani ya jamii ya Tanzania na duniani kote yametafsiri kwamba yeye Masoud Kipanya sio mtu mwenye tabia nzuri wa kupewa heshima yoyote ile, kwani hafai, anajihusisha na biashara haramu kama dawa za kulevya au nyara za serikali au magendo, au amekuwa akihongwa kuwasema vibaya viongozi na serikali. Hivyo kipato chake kinatokana na biashara hiyo haramu na sio uchoraji katuni, utangazaji, ubunifu, ubalozi wa masuala ya jamii, ukurugenzi wa bodi za taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Bwana Masoud Kipanya kupitia mawakili wake wa kampuni yenye wanasheria wazoefu kwa masuala ya habari na haki za binadamu, Haki Kwanza Advocates, amechambua katika vipengele 15 akifafanua maana ya maandishi ya Bwana Burton Mwijaku kwa tafsiri ya watu wa kawaida ndani ya jamii kwamba yeye KP anaonekana ni mla rushwa, jambazi, tapeli, laghai, asiyeaminika, chanzo cha vijana walioharibiwa maisha yao, na kwamba hapaswi kuhusishwa katika masuala yoyote yale ya kijamii, ikiwemo kupewa fursa ya kufanya kazi na taasisi za serikali ambazo amekuwa akijihusisha nazo, hasa katika elimu na malezi ya vijana mashuleni pamoja na mitaani. Kutokana na maandishi ya kashfa ya maneno ya uongo ya Bwana Burton Mwijaku aliyenukuliwa pia kukiri kufanya hivyo mbele ya vyombo vya habari mnamo tarehe 13 Juni 2024 alipoomba radhi bila kuchukua hatua ya dhati ya kumsafisha kimaandishi Bwana Masoud Kipanya, imemwathiri kiajira, kibiashara, kimahusiano ndani ya jamii ya Tanzania, kuanzia kwenye familia yake, kisaikolojia na kumshushia hadhi na heshima aliyoijenga kwa jasho na damu kwa zaidi ya miaka 35. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa Septemba 3, 2024 na Mwijaku amepewa wito kufika mahakamani na kuwasilisha utetezi ndani ya siku 21.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.